Rais wa Marekani Donald Trump amesema kwamba yuko tayari kukutana na Rais wa Urusi Vladimir Putin hata kama kiongozi huyo wa Urusi hatakutana na mwenzake wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Kauli hiyo imedokeza kuwa huenda Marekani na Urusi zikafanya mkutano wa kilele hivi karibuni. Kauli ya Trump inakuja baada ya tamko la Putin mapema aliyosema kwamba anatumaini kukutana na Trump wiki ijayo, huenda katika Umoja wa Falme za Kiarabu UAE. Hata hivyo, msemaji wa Ikulu ya Marekani Karoline Leavitt alisema kuwa maelezo ya mikutano hiyo bado yalikuwa yakifanyiwa kazi. Alipoulizwa na waandishi wa habari iwapo Putin anapaswa kukutana na Zelensky kwanza ili kupata fursa ya kukutana na Marekani, Trump alijibu, hapana, sio lazima, hapana. Afisa mmoja wa ikulu ya Marekani ameliambia shirika la habari la Associated Press mapema jana kuwa mkutano wa kilele kati ya Marekani na Urusi usingefanyika iwapo Putin hangekubali kukutana na Zelensky, lakini baadaye afisa huyo alisema jambo hilo lingeufanya mkutano huo uwe na uwezekano mdogo zaidi. Afisa huyo hakuwa na ruhusa ya kuzungumza hadharani na alizungumza kwa masharti ya kutotajwa majina. Mkutano na Trump utakuwa na mafanikio makubwa kwa Putin ambaye amekuwa akikataa mikutano ya ana kwa ana na Zelensky na amekuwa akitengwa kimataifa tangu alipoivamia Ukraine. Putin kwa muda mrefu amependekeza mkutano na Trump ili kujadili kusitisha mapigano. Trump naye amekuwa akidai mara kwa mara kuwa yeye na Putin wanaweza kufikia makubaliano ya kumaliza vita. Tangazo la Putin limetolewa siku moja kabla ya muda wa mwisho uliowekwa na ikulu ya Marekani kwa Moscow kuonesha maendeleo katika kumaliza vita vya miaka mitatu nchini Ukraine, vinginevyo ikumbane na vikwazo zaidi vikali vya kiuchumi. Mshauri wa mambo ya nje wa Putin, Yuri Ushakov, amesema, tunapendekeza kwanza kabisa kuzingatia maandalizi ya mkutano wa pande mbili kati ya Trump na Putin, na tutaona kuwa ni muhimu sana kwamba mkutano huu uwe na mafanikio na wenye matokeo. Aliongeza kuwa pendekezo la mjumbe maalum wa Marekani Steve Witkoff kuhusu kuhusisha viongozi wa Ukraine katika mkutano huo halijajadiliwa rasmi. Putin alitoa tangazo hilo akiwa Kremlin baada ya kukutana na rais wa Umoja wa Falme za Kiarabu Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan. Alipoulizwa ni nani alianza pendekezo la mkutano huo, Putin alisema jambo hilo si la muhimu kwa sababu pande zote mbili zilionyesha nia. Kirill Dmitriev, mkuu wa mfuko wa uwekezaji wa kitaifa wa Urusi, Russian Sovereign Wealth Fund, alikutana na Witkoff Jumatano. Alisema mkutano kati ya Trump na Putin ungeiwezesha Moscow kuwasilisha kwa uwazi msimamo wake, na alieleza matumaini kuwa mkutano huo ungefikia pia majadiliano ya kiuchumi yenye manufaa kwa pande zote, ikiwamo uwekezaji wa pamoja katika maeneo kama madini adimu, yani rare earth elements. Mkutano huo utakuwa wa kwanza kati ya Marekani na Urusi tangu 2021 wakati rais wa zamani Joe Biden alipokutana na Putin huko Geneva. Utakuwa hatua muhimu katika juhudi za Trump za kumaliza vita, ingawa hakuna uhakika kama unaweza kusitisha mapigano, kwani Moscow na Kiev bado wanatofautiana sana kuhusu masharti ya amani. Miezi kadhaa ya juhudi za Marekani kuongoza majadiliano ya amani haijazaa matunda katika kuzuia uvamizi wa Urusi dhidi ya jirani yake. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, vita hivyo vimesababisha vifo vya makumi ya maelfu ya wanajeshi kwa pande zote mbili na zaidi ya raia 12,000 wa Ukraine. Maafisa wa mataifa ya Magharibi wamekuwa wakimlaumu Putin mara kwa mara kwa kuchelewesha mazungumzo ya amani ili kutoa muda kwa majeshi yake kuteka maeneo zaidi ya Ukraine. Putin hajatangaza nia yoyote ya kutoa masharti ya amani, akisema atakubali makubaliano kwa masharti yake mwenyewe pekee. Mwanzoni mwa muhula wake wa pili, Trump alikuwa mpole kwa Putin na hata aliunga mkono baadhi ya hoja zake kuhusu vita. Hata hivyo, hivi karibuni ameanza kuonesha kufadhaishwa na Putin, akimkosoa kwa msimamo wake mgumu dhidi ya juhudi za amani zinazoongozwa na Marekani, na ametishia kuiwekea Moscow vikwazo vipya. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema kuwa mataifa ya Ulaya lazima yahusishwe katika kutafuta suluhisho la vita vinavyoendelea barani Ulaya. Ukraine haina hofu ya mikutano na inatarajia Urusi nayo kuwa na ujasiri huo huo. Ni wakati wa kumaliza vita, Zelensky ameandika kwenye mitandao ya kijamii. Amesema kwamba makubaliano yoyote ya Urusi yanapaswa kuzingatia mambo makuu mawili: moja, kusitisha mapigano, na pili, dhamana ya muda mrefu ya usalama wa Ukraine. Utafiti mpya uliotolewa jana Alhamisi uligundua kuwa wa Ukraine wanazidi kuwa na hamu ya kufikia makubaliano ya amani. Katika utafiti huo uliofanyika mapema mwezi Julai, karibu watu 7 kati ya 10 walisema nchi yao inapaswa kuanza majadiliano kutafuta makubaliano haraka iwezekanavyo. Hii ni mabadiliko makubwa ikilinganishwa na mwaka 2022, Mwaka ambao vita vilianza, ambapo karibu robo tatu ya Ukraine walitaka kupigana hadi washinde. Sasa ni robo moja tu wanashikilia msimamo huo, huku uungwaji mkono wa kuendeleza vita ukipungua kila kona ya nchi bila kujali maeneo au makundi ya umri. Utafiti huo uliofanywa kwa sampuli ya watu 1,000 au zaidi wenye umri kati ya miaka 15 na kuendelea wanaoishi nchini Ukraine, maeneo yaliyo chini ya udhibiti wa kudumu wa Urusi ambayo yanawakilisha takribani 10% ya wakazi hayakuhusishwa katika tafiti hizo zilizofanyika baada ya 2022 kwa sababu ya ugumu wa kuyafikia maeneo hayo, kwani yako chini ya udhibiti wa Urusi. Katika jiji la Kiev, maoni kuhusu umuhimu wa mkutano kati ya Trump na Putin yaligawanyika. Ruslan Prindon, mkazi wa jiji la Kiev, alisema mazungumzo ni ya lazima na sote tunataka sana vita viishe, kwa sababu vita hivi vitaishia tu kwa mazungumzo. Naye Volodymyr Tasak alisema ni vigumu kuamini kuwa kutatokea jambo jema kutokana na mazungumzo kati ya Marekani na Urusi, na kuongeza kuwa Zelensky anaonekana kusukumwa kando. Lakini Lyudmila Kostrova anayeishi katikati mwa jiji la Kiev, yeye anasema Putin anajaribu tu kuepuka vikwazo vya Marekani kwa kukubali kukutana na Trump. Putin hana nia ya kumaliza vita. Hii ni Msasa Media. Kwenye mitandao yote ya kijamii tunatumia jina la Msasa Online. Usisahau kutufollow, kushare na kucomment. Msasa kisasa zaidi.